علي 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 وعلي علي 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 علي. ورب العلا اختاره، رب العلا اختاره، ما نعرف أسراره، رب العلا اختاره، ما نعرف أسراره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdu haqqahu kama yastahiquhu hamdan kathira wa a'udhu bihi min sharri nafsi inna nafsa al-ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi wa a'udhu bihi min sharri shaitan alladhi yaziduni dhanban ila dhanbi wa ahtarizu bihi min kulli jabbarin fajir wa sultani jairin wa aduwi qahiri. Allahumma ij'alni min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alni min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alni min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma aslih li dini fa innahu ismatu amri wa aslih li akhirati fa innaha daru maqarri. Thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadil Mustafa alladhi sumiya fi samai Ahmad wa fil ardina bi Abil Qasimi Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum rijsa wa taharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabil majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wa qala al-imamu Baqir alayhi salam inna al-amra bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkari faridhatu 'azima biha taqamu al-fara'id. Wa qala al-imamu Sadiq alayhi salam shi'atuna yafrahuna bifarhina wa yahzinuna lihazinina. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa al-imamu Sadiq alayhi salam. Ayuha al-ahibba, uhayyikum bi tahiyyati al-mubaraka wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza kabisa nataka nifafanue katika siku hii, siku ya leo, siku ya Aljumaa, siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya mwisho au Ijumaa la mwisho katika mwezi mtukufu wa Dhulqaada, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi ambayo ameitukuza ni miezi mitukufu minne, ni pamoja na mwezi huu mtukufu, mwezi wa Al-Qaada. Kwa hiyo katika Ijumaa hii ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika hii siku ya Ijumaa tukufu unaka kunapatikana maswaibu ya alimamu wetu, imamu wa tisa ambayo ni Muhammad ibn Ali Ataqi alayhi salam, ambayo imamu wa tisa katika maimamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema baada yake yeye watakuwepo maimamu 12 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo imamu amefariki tarehe 29 ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada. Kwa hiyo ni leo tunatabaruku kwa kumpitia huyo imamu ambao ni jina lake ni Muhammad ibn Ali alayhi salam, na mama yake ni Bibi Sayyidatu Sabiqatu alayha salam wa umihi Sayyidatu Sabiqatu alayha salam, wa qadha shahidan masumuman fi Baghdadi. Huyu imamu alayhi salam amekufa shahidi katika mji wa Baghdadi fi akhiri Dhulqa'di alharam min sanati 220 lilhijra. Kwa hiyo imamu amekufa shahidi na amekufa kwa kifo cha sumu katika mji wa Baghdadi katika mwishoni mwa mwezi Dhulqa'da ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema huu ni mwezi wa huruma. Kwa hiyo watu natakiwa tuhurumiane katika huu mwezi mtukufu wa Al-Qaada. Kwa hiyo imamu amefariki baada ya kufariki mtume, ikawa imepita miaka 200 ya hijra baada ya kuhama mtume Maka kwenda Madina. Kwa hiyo imepita takriban miaka 200 kufariki kwa huyu imamu. Wakana umruhu 25 sana. Kwa imamu amefariki hali ya kuwa umri wake ni miaka 25. Wakana a'lamu ahlu zamanihi wa afdaluhum wa akhasihim. Kwa hiyo imamu alikuwa katika zama zake ni mtu mwenye elimu ya juu katika zama zake. Wakana afdaluhum wa askhahum kafan, na alikuwa ni mbora wao na alikuwa ni mtu ambao alikuwa anawatosheleza watu wake wa zama zake. Wa atyabahum majlisan, na alikuwa ni mbora wao kusimamisha majalisi mbalimbali. Kwa imamu alikuwa anakusanya watu na kusimamisha majalisi mbalimbali kwa ajili ya kuwapa yale ambayo yalikuwa yanatakikana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu ndo alikuwa ni kazi yake ile. Wakana yaamuru bil ma'rufi wa yanha anil munkari. Kwa na imamu kazi ambayo aliifanya alikuwa anaamrisha mema na kukataza maovu kama ambavyo ilikuwa akiifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na maimamu wengine. Wakana afsahum lisana, na alikuwa ni mtu mkweli katika ulimi wake, anasema mambo ambayo ni ya kweli. Kwa hiyo hizo ndo kwa kifupi zilikuwa ni sifa za imamu wetu wa tisa, al-Imamu Muhammad ibn Ali Attaqi alayhi salam. Kwa ndugu zangu, kwa muda huu nataka kama ambavyo nimetanguliza katika aya ambayo nimeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake tukufu amesema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni umma bora kuliko umma zingine. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni bora kuliko umma zingine? Kwanza kabisa ni lazima tutambue ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu umma wa Mtume Muhammad ni bora kuliko umma zingine. Jambo la kwanza, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni bora kwa sababu ni umma ambao haujaishi na mtume yoyote yule, na kisha wakawa wanakubali mambo ya ghaibu ambayo hayaonekani, wameyakuta katika vitabu na kisha wakawa wanayakubali na kuyasadikisha. Jambo la kwanza, wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa hawajawahi kumuona kwa macho yao. Na la pili, mitume wamepita wengi, na kila mtume ambao walikuja kusoma katika vitabu waliamini kuwa ni mtume wa haki na pia ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuendesha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo mada ya leo ni kuamrisha mema na kukataza maovu, kama ambavyo hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatuashiria kuwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulikuwa ni umma bora kwa sababu ulikuwa unaamrisha mema na kukataza maovu, na kisha wakawa wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu umma wa Mtume Muhammad pindi pale alipowaambia, hakika nyinyi ni umma bora ambao wanapatikana watu katika nyinyi hapa Wanakuwa wanaamrisha mema na kisha wanakataza maovu. Kwa kuamrisha mema ni pindi pale mtu atakapokuwa ametekeleza zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kisha akakataza au akaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemkataza, amemharamishia, na kisha yeye akawa ametekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemwamrisha na pindi pale atakapokuwa amemkataza. Kwa hiyo ndo kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuamrisha mema na kukataza maovu ni jambo ambalo ni la wajibu kwa kila muumini au kwa kila Muislamu yule yoyote. Jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu ni jambo ambalo ni la wajibu kwa kila mtu, kwa sababu kila mtu atakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe tulikuumba tukakupeleka duniani tukakutumia mitume wakakufundisha mambo ambayo ni ya haki na mambo ambayo ni ya batili. Kwa hiyo imebaki ni jukumu lako wewe kuamrisha mema na kuamrisha na kukataza maovu, kama ambavyo wamepitia manabii na maimamu wote, kwa sababu tunaambiwa kama ambavyo tumesoma katika hadithi ya al-Imamu al-Baqir alayhi salam, Imamu anatuambia innal amra bil ma'rufi wa nahi anil munkari faridhatu adhima. Imamu alayhi salam anatuambia hakika jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu ni jambo ambalo ni la lazima na ni jambo ambalo ni kubwa. Innal amra bil ma'rufi wa nahi anil munkari faridhatu adhima, hakika kuamrisha mema na kukataza maovu ni jambo ambalo ni la wajibu mkubwa. Biha taqamul faraidhi, kwa kuamrisha mema na kukataza maovu, kwa tunaambiwa kwayo zile wajibati zingine zinasimama, zile wajibati zingine zitakuwa zinafanyika endapo watu watakuwa wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Kwa hiyo akaendelea akasema wa huwa sabilul anbiyai wa manhaji salhau. Kwa hiyo kuamrisha mema na kukataza maovu ni njia ambayo wamepitia manabii. Kwa hiyo manabii wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuja kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza maovu, na kisha wa manhaji salhau, kuamrisha mema na kukataza maovu ni njia ya watu wema. Kwa hiyo watu wema huwaga wanaamrisha mema na kukataza maovu, na kisha ni njia ambayo wamepitia manabii wote. Kwa hiyo jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu ni jukumu la kila muumini Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na akamjalia uhai kuishi hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo vyote hapa duniani. Kisha pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mwanadamu na majini, akasema sikuumba majini na mwanadamu wakaja hapa duniani isipokuwa ni kwa lengo moja la kuja kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamrisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemwamrisha na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameyakataza. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatakikana kwa kila muumini kuyafanya na kuyatekeleza. Nataka nilete kisa kimoja ambacho Imamu Sadiq alayhi salam anazungumzia kuhusiana na kuamrisha mema na kukataza maovu. Imamu Sadiq alayhi salam anatuambia kuna siku moja mtu mmoja alienda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kisha akamuita, ya Rasulallah, akhbirni ma afdhalul Islam. Mtu mmoja alienda kwa Mtume na akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naambie ni kitu gani bora na kiko karibu na Mwenyezi Mungu. Akhbirni ma afdhalul Islam, ni kitu gani bora katika Uislamu na kiko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu akamwambia, jambo la kwanza bora na lipo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-imani billahi. Kwa jambo ambalo linatakiwa liwe bora na liko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale mtu atakapokuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kisha akatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Kisha akaendelea na kumuuliza, thumma madha ya Rasulullah, kisha nikimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo linafuatia ni kitu gani baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, jambo ambalo linafuatia baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, silatu raham, ni kuwa mpole na kuwa na mahusiano mazuri na jamii au na watu. Kwa ukimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la pili ni silatu raham, kuwa mpole na kuwa na mahusiano mazuri na watu. Kwa ni jambo ambalo ni bora katika Uislamu na linamweka mtu karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule mtu hakuridhika, kisha akamwendeleza kumuuliza Mtume, thumma madha ya Rasulullah? Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumjibu baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kisha silatu raham. Na jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia al-amru bil ma'rufi wa nahi anil munkari. Kwa hiyo jambo la tatu ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayekuwa amekuamrisha na kuachana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni bora katika Uislamu na yanamweka mtu karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-imani billahi, silatu raham, al-amru bil ma'rufi wa nahi anil munkari. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pindi mtu atakapokuwa ameyatekeleza anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama ambavyo nimetanguliza katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni umma bora ambao wanapatikana katika watu wanatokana katika huo umma, wanakuwa wanaamurisha mema na wanakataza maovu, na kisha wakawa wana imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Kwa hiyo kuamrisha mema na kukataza maovu ni jambo ambalo ni la wajibu na ni jambo ambalo ni kila mtu anatakiwa alisimamie ili mambo mengine ya wajibati yaweze yakasimama. Kwa hiyo kwa hayo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa mambo ambayo ni bora katika Uislamu na yanamweka mtu karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha huyo mtu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au alimuuliza, ya Rasulullah, akhbirni ayul a'malu ab'adhu ila Allah. Kisha mtu huyo akuridhika, akaendelea kumuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, naambie ni kitu gani au ni vitendo gani ambavyo ni viovu na vinamweka mtu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niambie ni vitu gani au ni vitendo gani viovu na vinamweka mtu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ashiriki billahi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni ovu na linamweka mtu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale mtu atakapokuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsamehi yule ambaye atakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha anasamehe wale wengine ambao pengine hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu, makosa yale yote anayasamehe isipokuwa yule ambaye atakuwa hajakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsamehi yule ambaye atakuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo ni hatari na ni ovu, na kisha linamweka mtu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha aliendelea na kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thumma madha ya Rasulullah, kisha ni kitu gani ambacho ni kiovu na kinamweka mtu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia, qati'atu raham, ni yule mtu kukata mahusiano na watu, kujiweka mbali na watu, kutokutembeleana, kutokusaidiana. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo yanamweka mtu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuhusia tuweze kutembeleana, tuweze kuungana au kuwa ndugu, na pale endapo utakuwa wewe umejiweka na mbali na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa utakuwa umejiweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa na jambo la tatu ambalo aliulizwa na huyo mtu ni jambo gani ambalo ni ovu na pindi linamweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimjibu, al-amru bil munkari wa nahi anil maarufu, pindi mtu atakapokuwa anaamurisha mambo maovu na kisha akawa anakataza yale ambayo ni mema, ambayo ni maarufu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanamweka mtu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo ametuamrisha katika kitabu chake kitukufu na katika suna zake za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze akatufanyia wepesi katika mambo yetu, na kesho akhera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze akatupimia mizani yetu zikawa ni nyepesi. Kwa hiyo kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.